Tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2021, bwana, ndo tuko mwisho wa mwaka 2021. Hii ni Disemba nyingine tena ya mwaka 2021. Bwana, huu mwaka hatakaa usahau Paula Kajala. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, tuna bonus nyingi nyingi sana mwezi huu wa 12. Kila mmoja anajua huu mwezi wa 12 huwa ndo mwezi ambao una sikukuu ambazo ni kubwa sana katika dunia nzima. Sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya ni sikukuu ambazo ni kubwa sana, kila mmoja analifahamu hilo. Zote zinapatikana kwenye mwezi huu wa 12. Bwana, leo nimekuletea habari ambayo kiukweli inasikitisha sana kwenye familia ya Paula Kajala. Bwana, familia ya Paula Kajala inaendelea kuangamia, inaendelea kupitia changamoto ambazo kiukweli zinaumiza kwa namna moja ama nyingine ukizisikiliza. Bana, leo ni siku nyingine tena ambayo Paula mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi na zaidi. Tumeona siku chache ambazo zimempelekea yeye mwenyewe kumpoteza mpenzi wake Rayvanny. Rayvanny bwana sasa hivi na Paula bwana, imebaki historia tu ama kumbukumbu ambazo tunaweza tukajikumbushia kwamba Rayvanny alishawahi kutoka na Paula, lakini kwa sasa hivi yote ya yote, kweli ya yote ni kwamba Rayvanny sasa hivi amerudi kwa mpenzi wake wa zamani. Yani hapa nikimzungumzia Faima, baby mama wa Rayvanny. Walifanikiwa kupata naye mtoto mmoja kwa majina anakwenda kwa Jaidan. Kila mmoja anamfahamu mtoto huyu. Bwana, leo ni siku nyingine ambayo hata kaisahau Paula Kajala. Paula Kajala kiukweli mambo yamezidi kuwa mabaya tokea aondoke hapa Tanzania kwenda katika nchi ya Uturuki. Tunakumbuka ni miezi miwili sasa imepita tokea aondoke, lakini vichwani mwa watu wanaona kama amekaa mwaka mzima kwa matukio ambayo anakutana nao kila kukicha, matukio ambayo kiukweli yanampa wakati mgumu sana kwenye maisha yake. Bana, hapa nazungumzia mahusiano yake makubwa yaliyokuwa kati yake yeye pamoja na Rayvanny. Kwa sasa hivi imebaki historia tu, kila mmoja anajua kwa kile ambacho kinaendelea. Rayvanny ameamua kurudiana na mpenzi wake wa zamani, mpenzi wake wa zamani, yani hapa nikimzungumzia Faima. Kwa sasa hivi wameamua kurudiana tena. Anayoteseka sasa hivi ni Paula. Kiukweli inauma na inaumiza sana. Mimi najua situation ya Paula kwa sasa hivi, anapitia wakati gani, anapitia changamoto zipi. Changamoto ambazo anazipitia kwa sasa hivi ni kumpoteza Rayvanny na Rayvanny kuamua kurudi kwa Faima. Bwana, hawa kama unavyokumbuka kipindi hicho wanadeti Rayvanny pamoja na Paula, tuliona vijembe vingi ambavyo alikuwa anavipiga Paula kwa Fahyvanny. Bwana, kwa sasa hivi kibao kimemgeukia, matatizo yote anayapata yeye peke yake. Kiukweli ni kitu ambacho kinaumiza sana kwa namna moja ama nyingine. Tuliona vimbwanga ama hizi historia ama hizi drama tuliziona zilianza tu pale ambapo Paula aliamua kuondoka kwenda mbali kwenda kusoma masomo yake katika nchi ya Uturuki. Bwana, mapenzi ya mbali siku zote huwa yana changamoto sana. Changamoto kubwa ya kwanza huwa ni mawasiliano, na mawasiliano ndo tunajua hii ndo nguzo kuu kabisa katika mahusiano. Bwana, mahusiano bila mawasiliano hakuna chochote ambacho kitaendelea, hakuna chochote ambacho mtafanikiwa, bali mwisho wa siku mtaishia kwenye matatizo makubwa ya kuachana na matatizo makubwa ya kuchukiana ama kuwekeana viapo ambavyo kiukweli havimpendezi Mwenyezi Mungu. Kiukweli mawasiliano kwenye mapenzi ni kitu ambacho kinahitajika sana, kama vile mwili wa binadamu unavyohitaji maji. Bwana, maji ni kitu ambacho ni muhimu sana kwenye mwili wa binadamu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda fresh, hakuna magonjwa yote ambayo yanaweza yakaushambulia mwili wa binadamu. Maji pia nayo ni dawa, tunajua hilo, na mawasiliano pia ni dawa ama ni tiba tosha ya mahusiano. Bwana, kila mmoja anajua hicho ambacho na kimaanisha. Tumeona pale ambapo Paula aliamua kuondoka katika nchi ya Tanzania kwenda nchi ya Uturuki, kwenda kule ambapo alipoenda kujifunza masomo yake mbalimbali. Tunaona matatizo mengi ambayo yamemkuta kwa hivi sasa. Kiukweli tunamuonea huruma sana. Kiukweli ni matatizo ambayo kila mmoja wetu anayafahamu.
Kiukweli Paula kwa sasa hivi anapitia changamoto kubwa sana, anapitia maumivu makubwa sana, na bila kusahau pia mapenzi na shule bwana, kiukweli siku zote kila mmoja atachagua na kila mmoja atajua nini cha kufanya. Lakini mimi kwa haraka haraka ninavyofikiria huwa mahusiano na shule bwana, lazima tu kimoja kitajitenga na kingine kitakuwa upande ambao ule ambao umeuchagua wewe. Ukichagua shule utafanikiwa, ukichagua mapenzi pia bwana ni furaha ya muda mfupi, hususan kwa mwanafunzi. Mwanafunzi unatakiwa uhakikishe unasoma kwa bidii kuhakikisha karia yako inaendelea vizuri, karia yako unaitumia vizuri, muda wako unautumia vizuri. Bwana, shule ndio kila kitu kwenye maisha. Tuliona pale ambapo Paula aliamua kuondoka, tuliona mawasiliano kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma, tuliona vitu vingi sana vilibadilika, hususan kwenye mitandao ya kijamii. Nikizungumzia Instagram, mambo mengi sana yalibadilika. Tuliona hakuna tena zile mbwembwe za kupostiana, hakuna tena zile mbwembwe za kupongezana kwamba umefanya vizuri, hivi umefanya vizuri. Kitu hichi kilianza kufanyika kwa Rayvanny. Rayvanny alianza kuwa na hizi tabia za kutokumposti kabisa Paula, wala kutomposti video hata moja. Video yake tunajua Rayvanny alitoa remix ya Tetema, tulishuhudia viklipu vingi ama video nyingi ambazo alijirekodi Paula. Tuliona Rayvanny hakuna hata moja ambayo alithubutu kuposti kwenye mtandao wake wa kijamii, lakini tuliona pia Paula aliendelea kumposti Rayvanny pasipo kukata tamaa, lakini mwisho siku alijua ni utumwa na akaamua kuachana nayo. Story kubwa ambayo leo nakuletea ambayo hujaisikia popote, ni mimi pekee nimeamua kukuletea, na ni story ambayo kiukweli inasikitisha kwa kile ambacho kinamkuta Paula katika nchi ya Uturuki kwa hivi sasa. Amepelekea kufukuzwa shule ama kufukuzwa ama kuondolewa katika sistimu ya kufundishwa katika nchi ya Uturuki, na tunaona sasa hivi amefukuzwa na sio mwanafunzi tena. Hizi ni taarifa ambazo nakuletea kutoka hapa Africa TV. Bwana, hizi taarifa kiukweli zimevuja na kuonyesha kwamba Paula kwa sasa hivi sio mwanafunzi tena na amefukuzwa rasmi hii leo, hahitajiki tena katika masomo yake hayo ya udaktari. Hii ni kutokana na kwamba ameonekana ni mwanafunzi ambaye asiyefanya vizuri kwenye masomo yake, na kinachosikitisha zaidi watu wengi sana walikuwa wanamfahamu katika nchi ya Uturuki kutokana na umaarufu wake, na watu wengi kudai kwamba ni mapenzi yanamvuruga, ni mapenzi yanamtesa. Of course mapenzi yakikujeruhi kiukweli yatakufanya upoteze kila kitu ambacho ulikitarget kwenye maisha yako, na tumeona hii leo ameandikiwa barua rasmi kabisa ya kupewa mapumziko ya sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, labda aje kurefresh afu baadaye arudi kusoma, lakini ingali hapo watu wanaendelea kusoma kama kawaida. Kiukweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana kwa Paula. Bwana, tuendelee kumuomba Rayvanny amrudie Paula kwa haraka kama itawezekana kuwa mke wa pili. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue muda wako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutoka hapa Africa TV. Bana, big up yourself, thanks for your time. Asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na siku njema.